Yawa.
Amen.
Leo tutazungumzia tofautisho. Amen.
Amen.
Muntu ule anamtegemea Yawe eko tofauti na wengine wala wamtegemei. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Atatembea gisi Hashem anaweka neno lake, njo itampatia mwanga, njo itamuonesha natengana na wale watu hawamjui. Ni kwa neno yake, ni sheria njo inatutofautisha na wengine. Amen.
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 Namjua Yawe, njo kwa maana wanasema hata Sabato ni alama kwa wale wanashimama na Yawe, wala washimame na Yawe habavijue, habajue Sabato, banatumika banafaa kintu kyote, lakini
Amen, amen.
ni alama. Wakati unasema mishende mkaji, mtu anakuuliza njo nini leo awende mkaji, unasema leo ni siku ya Sabato. Njo ile inatuachanisha, ni ile maneno, ile sheria yao njo inatufautisha wengine. Amen. Mimi na wewe
Amen.
tunafuata sheria ya yao. Utaangalia nifanye hiki, sheria inasema hiki mimi siwezi kufanya, mimi siwezi kuua, mimi siwezi kulanda. Ni kwa sheria yao ndio inatutofautisha. Amen. Na Yawe kwa watoto wa Israeli ile wakati njo bakwe tofauti na ile ma inchi ile Yawe alifukuza, njo alibaonesha mushikwe sabale.
Amen.
Amen. Mushifanane nabo, mushibebe desturi yabo, kwa sababu anapenda, anakutofautisha, anatutofautisha we na mie, ni kwa sheria yake. Amen.
Amen. Amen.
Tasoma Kumbukumbu la Torati 26:17-19. Umemugama Hashem leo kuwa ndiye Mungu wako na kuwa ya kupasa kutembea katika njia zake na kushika amri zake na maagizo yake na hukumu zake na kusikia sauti yake. Naye Hashem amekuungama hivi leo kuwa taifa iliyotengwa iwe yake yeye kama alivyokuahidi, na kuwa ya kupasa kushinda maagizo yake yote. Amen.
Amen.
Na kuwa atakutukuza juu ya mataifa yote aliyoyafanya kwa sifa na jina na heshima, nawe upate kuwa taifa takatifu kwa Hashem Mungu wako kama alivyosema. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Tofauti, anakutofautisha ni kwa sheria. We inabidi ufate sheria yake. Amen. Njoo atakuweka ya mataifa, atakupatia sifa kwa jina. Amen. Na heshima. Amen.
Amen.
Ni wakati sheria ya Hashem.
Amen.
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 Tofautisha ni njuu tuonekane ya kama kweli kweli shetu kubatoto ya Hashem. Ya wasifiwe. Tutenda kusoma katika kitabu kya Kutoka 18, tutasoma Hashem alitofautisha hata nchi ya Egypt na kule Kugoseni, kule mahali ba Israeli baranza kuikala.
Amen.
Wakati alipiga ile bainzi ile kote wa Israeli walikuya ya Goseni, akukukua, aliwatofautisha njuu ya kuonesha bo ni batoto wake banamtegemea, inapasha kukwe tofauti kwa abo balipikwa, lakini kwa Israeli abakupike, haikupite hata. Amen.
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 Nami siku nitatenga nchi ya Gosheni watu wangu wanayokaa, ili ao wainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Hashem kati ya dunia. Amen.
Amen.
Alileta tofauti, anaapiza wale watu, lakini kwa Israeli hakukukua tamu. Ile yote inaonekana utofautisho yao, wanatutofautisha na wengine. Amen. Hata na mapiko wewe utapata mapiko, haina mapiko ule mwingine ashimjua atapata, itachana kwa sababu ya tofautisha na njoo nafuata sheria yake.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Malaki inatone 3:18. Mutatambua kati ya mwenye haki na muovu, na anamtumikia Hashem na ule ashimtumikie. Amen. Itachana kutumikia Hashem, utaachana na mwenyewe ule ashimtumikie.
Amen.
Wewe unatembea katika haki, haina kwa bure. Huku mafanikio yao atakufanisha kwa sababu anakutofautisha na wengine. Na
Amen.
atakubariki, atakuwezesha, atakukombania, yote itaonekana tu tofauti ya mwenye ule anashimama na Hashem na mwenye ashimami. Hamutakuwa sawa sawa. Yawa
Amen, amen.
Amen.
Tunaenda tena kusoma kitabu chetu cha Kutoka 23. Hawakupata kuona mtu na mwenziwe, wala akuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Amen. Tofauti. Waisraeli walikuwa na mwanga, lakini wa Egypt, kule ku Egypt hakukukua mwanga. Tofauti ya mwenyewe anashimama na Hashem mtumishi wake. Amen.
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 Sifiwe sana.
Amen.
Na tutaendelea tena, tutasoma kitabu cha Walawi 11:46 mpaka 47. Tutasoma. Hii ndiyo sheria katika wao wanyama na ndege na kila kiumbe kilicho hai kiendacho ndani ya maji na kiumbe kilitambaacho juu ya nchi, ili kumpanua kati ya wao walio najisi na wao walio safi, na kati ya kiumbe kilicho hai ambacho chaliwa na kilicho hai kisichoweza kuliwa. Amen.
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 Alileta tena shauri, alileta tena sheria yake kwa wana wa Israeli. We mtoto wa Israeli, we mtoto wa Hashem. Alileta ile sheria, haina tena kwa Israeli, leo ni kwa Safina. Amen. Anakupatia sheria, onesha, anaweka bintu mbili.
Amen.
Amen. Kia safi na najisi. Sasa ni we sasa kuifanishia kazi njoo kwe tofauti na wengine. Amen. Nilibeba hii mifano iko mingi sana ya safi na uchafu, lakini hii iko kapitali kabisa.
Amen.
Wakati tunatembea tunakula, inapasha tuchunguze ni nini tunakula, kwa sababu shee tuko tofauti. Yawa asha kututofautisha, anatupa sheria njoo tushifanane na wale huko natembea tu sa bipofu abaoni na kwenye beko nenda ni kwenda hapa ni kuria kuria tu, vyote vya butamu ni kuria, hata mangulube ni kuria, lakini shi hatuwezi kufanya vile. Shi ni kuuliza, hata ukienda fashi unapasha ulize, kwa sababu wewe unatembea kupitia sheria ashamasha kuweka. Amen.
Njo
Amen.
ni kuangalia kilio najisi na kiko safi. Amen. Kile kinakuliwa na kila kikuliwe.
Amen.
Haina na mabwati da bintu vingine wanachanganya na manguruwe, mafuta ya nguruwe. Unaangarishisha mbele wakati kunafanya ile effort, naye pia atakusaidia. Amen.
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 Kwa Daniel wakati waliendaka kule kwa ule roi, wakati kaka wote wakaenda mkaptivite, wakaenda ku Babylon. Wakati walifikaka ile mugini ile wakula wakachakula wa jeune watoto wa miaka kidogo kidogo nju babafundishe bakwe banje kutumika ile nani ya roi. Lakini Daniel alikatalaka wakati waliwapatia machakula, anakatala sema mimi sitajichafula kuima chakula. Amen. Akajikatalia, na alikuwa mgeni kule, lakini alionesha ile kushimama kwake, ile tofauti yake ashikufichika. Alionesha
Amen. Amen.
mimi siwezi kule aibi, mimi munyache mbele ni kule mayani, njo mutaangalia sasa. Amen. Alifanya ile effort ya kuonesha. Kwa sababu ya nini? Yeye alikuwa tofauti na wale bantu. Wewe na mimi hatuna tofauti. Ya kwanza tu ni vyote wanakupatia unakamata,
Amen.
Amen.
unapaswa kuchunguza kenye unaweka ndani yako njoo kisikuchafule. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Katika kitabu cha Daniel. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai aliyokunywa. Basi akamwona yule mkuu wa matoashi amupe kurusa asijitie najisi. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Mamia asema mi siwezi kuwa mnajisi. Mie paka nishimame nimfuate ule mkubwa anipatie ile bahati nishikule hivi vyakula bishinichafule, kwa sababu mimi niko tofauti. Mimi sitaishi kama mtu wote vile anaishi tukiishiishi. Hapana, niko na sheria ile niko natumia, njo ile ninifanya tofauti na watu wengine. Na alishimama na yao alimsaidia. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Isho kwetu unaenda kumafeti, unaenda uliza eh? Najua ku bantu wengine wale na bonjo manani yabo masheria yabo. Hapana, usifiche kile kintu, uliza ujue kile kikunaingia ndani mwako njoo kisikuchafu.
Amen. Amen.
Amen.
Tunasimamia tunaifanishia kazi fashi unaenda
Amen. Amen.
uliza ile pizza balitengeneza je? Ile pizza huku mimi chakula ingine sama utangare kunanuka tu harufu, hii kunanuka saa nguruwe. Hata wananionyesha mimi nachunguza mimi mwenyewe njoo mimi najua tofauti ya machakula. Utanuka chakula huku naikula na duty, sama mimi naacha tu mimi sitakula. Amen. Ni kufanya
Amen.
unajiweka na yao atakusaidia. Amen.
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 Tunapasha kuya watakatifu na kwa sababu Hashem yeye ni mtakatifu, njo kwa maana tunapasha kuangalia najisi na safi. Amen. Tutasoma katika Walawi 9 mpaka 10.
Amen.
Tena na bintu ya Hashem. Amen. Bintu
Amen.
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 safi ni bintu safi. Huku mu presence ya Hashem unaangalia. Amen. Hashem anatufuta hivi, mimi nashimama hapa avant ya kushimama hapa, mimi nitaenda nijichafule nikunywe divai? Hapana, mimi napasha kuangalia kwa sababu niko mwenye kupewa sheria ile ya kufuata. Amen. Tutasoma katika kitabu ya Walawi 10:9 mpaka 10.
Amen.
Usinywe divai wala kileo chochote wewe, wala wanao pamoja nawe hapo mwingiapo ndani ya hema na kukutania, ili kwamba musife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Kisha mupate kujua kati ya yaliyo patakatifu na hayo yaliyo na siku zote, na kati ya yaliyo najisi na hayo yaliyo safi. Amen. Hata mu manyumba yetu fashi ile huku unaweka njo pale unasaliaka, inapasha unaheshimia ile fasi.
Amen.
Amen. Inapasha kuonesha ile amri ni ya milele.
Amen.
Amen. Kama ni ya milele, na bale tu kunaishi ndani ya nyumba yetu, ni kubaonesha hii fashi mushipime kupita pa ile fashi. Amen. Unapasha kupeshimia yaka, inapasha kwa pakwe safi, pakwe ni fashi takatifu.
Amen. Amen.
Ile fashi kunaenda kuongea huku nampatia Hashem maneno yako, susi yako, unapasha para kwa fashi hii. Banasema ni ndani ya hema. Me hapa sasa hema inakuya ni mafashi ile tu kunasalia. Sasa hapa tunakutana.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Ya wasifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Soma Hashem kati ya nkunji yake tena analeta utofautisho, analeta macheo mbalimbali, njo utofautisho. Amen. Sasa na shie bantu tuko na mufata, ilfo tunaheshimia. Amen.
Amen.
Eba mfano ya Kora ni wakati wa Israeli Waleviti walishimamaka wanaanza kumsema Musa.
Amen. Amen.
Amen. Wanaanza kusema, wanaona kama Musa anakuwa juu yabo.
Amen.
Amen. Yawe alifautisha Musa.
Amen.
Musa alikuwa karibu na Yawe, baliongopa sauti ya Musa iko nakuwa kubaletea message. Amen.
Amen.
Chakula Musa kwe karibu naye njo kuleta message. Aina wote naye pia walimfuatautisha. Amen. Sasa ni mzuri kukubali gisi Hashem na kutofautisha hata ndani ya nkunji, kubalia njoo usipate shida.
Amen.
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 Nasoma katika kitabu cha Hesabu 6 taruka 5 9 na 3 tutasoma. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akamwambia, asubuhi Hashem ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemchagua ndiye atakayemsongeza kwake. Je, mwaona kuwa ni mambo ndogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkoa wa Israeli iko ili apate kuwakaribisha kwake, ili mufanye utumishi wa waskani na Hashem na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia. Je, ni mambo ndogo wewe kuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Amen.
Amen.
Walijikatalia yenye fashi yao walibapatia. Amen. Ni matatizo manene sana wakati yao anatia jinsi yanapenda na kutofautisha na bengine. Ushitafute kutafuta paka huyu njeko nazungumza na yawe na mimi nizungumze paka naye. Utazungumza na Mungu mwenye ashikuchakule. Amen. Bali bapachia
Amen.
Amen. Amen.
Kumsema bakaanza kumsema Musa ya kama je, we utakuwa juu yetu, unatafuta kwa juu yetu. Amen.
Amen.
Ni mzuri kukubaliana gisi yao anakupanga pafashi, unakubaliana. Usitafute kutafuta vyenye bile hauwezi kuweza, kwa sababu na wewe yake njo kwa maana aliwaonesha walio wake ni ataonesha wanani walio wake na wanani walio watakatifu, alitofautisha.
Amen.
Amen. Na tena ingine limtokea
Amen.
Amen. Amen.
Miriamu na Aruni, na hiyo ni kama moya wote tunaijua. Amen.
Amen.
Gisi yao na kutofautisha na wengine. Ukwe chini ukwe juu, kubaliana. Mwe wote ni kazi yake Mungu nafanya. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Chuki, kushikuye chuki, kushikuye kusemana, hapana, we kubaliana tu. Ye peke yake ndio anajua. Njoo ya nini anamitofautisha. Ye peke yake ile ni yake, ye peke yake anajua. Amen.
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 Mafundisho ya leo ilikuwa tu utofauti, Yawe alitutofautisha.
Amen.
Utofautisho. Amen. Wale wa
Amen.
Amen.
Yawe na wala wamtumikie Yawe. Wewe kuna mtumikia Yawe. Unajua mimi natembeaka na sheria. Hautabafuatilia bale bantu abamujue abamutumikie Hashem. Hautafatana nabo hata, kwa sababu wewe unamtumikia, unajua. Wewe ndio unajua ndani vyenyewe napitiaka kama ni vingapi anakufanishia.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Usifatane naye. Amen. Wewe
Amen.
banasemaka zingatia.
Mm.
Unamzingatia mpaka kwa Hashem. Njoo wewe njua. Mimi nilikuwa madifficulté hivi, angalia leo. Me bengine beko napita mwile shida, bengine beko nakufa, bengine banapata mashida yenyewe utashinda na kuizungumzia. Amen. Lakini we na tunapita ni mashida ya nguvu, me tuko tu.
Amen.
Amen. Huko na
Amen.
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 talamuka, lakini unalamuka kwa sababu ya nini? Huku tofauti. Njoo unamtegemea yao, njoo unamuongopa yao. Hauna saa bale boko tunatembea saa bipofa bijue yote kwenda ni vyote ni kura, vyote vya butamu haina kuchunguza. Amen. Sasa shie tunachunguza njoo tushijichafue she benyewe mbele ya Mungu wetu Hashem.
Amen.
Amen. Ndio mafundisho
Amen.
Amen.
tufanye nguvu tumtegemee Hashem kwa sababu tuko tofauti na wengine. Amen. Tushifuatilie, tukue na mfano mzuri kwa sababu tuko tofauti.
Amen.
Mtu atakuangalia anakuona kweli wewe uko tofauti na wengine. Kwa sababu ya nini? Anakuona jinsi kunaishi, anakuona jinsi uko tu. Hauna mtu wa kusema sema yote yote tu inatoka unasema huku tu mtulivu na mbele huku napenda usikilize bantu. Ukuwe na hata mtu anakufata kwa makari umusikilize, huku tu chini, huku tu pozee, kwa sababu najua mimi namtegemea yao, mimi siwezi kumchafula hata kusemana na watu wenyewe hawamjue. Amen. Tuna
Amen.
Amen.
tofauti na wengine, tunapasha kushimama kuonesha tuko tofauti. Yao asifiwe, yao wabariki wote. Amen.